Lakini jengine ni kwa wizara husika kuweka sasa takwimu na rejista maalum za hawa watu ili kuwatambua na kujua huduma zao. Kwa jamii, kama nilivyosema, tusifiche watoto, lakini niseme tatizo la Mtanzania mmoja ni letu sote. Hawa ni Watanzania wote, tushirikiane nao tuhakikishe kwamba hali yao hii inapata afua ya kiasi fulani. Lakini niwapongeze sana wazazi wa watoto hawa. Amesema Dr. Karimu hapa, huu ndio ulimwengu wao. Unapokuwa na mtoto wa hivyo, yani ulimwengu wako wote unaishia hapo, utizame kwengine. Nataka niwaambie, mimi mwenyewe nimepata tatizo dogo mwaka jana. Mtoto wangu amepata ajali mkubwa, miaka 31. Tumekimbizana hapa, mgongo kauvuruga vuruga huko, hakai hafanyiji, ni wakubeba na shuka kupeleka chooni na kurudisha. Lakini jamani, wa Tanzania tuko mbali. Immediately madaktari wamemfanyia operation ya mgongo. Walichokifanya huko ndani sijui. Walichoniambia mtoto wako kavunja T3 na T4 ambao ni very dangerous, lakini nadhani tumefanya vizuri. Wamemtengeneza mgongo, wakampa 5 weeks, mgongo kidonda kimepoa, wakasema sasa mama, kama unataka mpeleke nje kwa matibabu. Tukampeleka nje kwa matibabu. Tumefika pale Abu Dhabi American Hospital, wanasema hii operation ya mgongo ni perfect. Imefanywa Muhimbili hapo Moi. Kwa hiyo tuna wataalamu wa kutosha, tukiwapa vifaa, tukiwajengea mazingira, wanaweza wakafanya wonders. Juzi juzi tumesikia hapa Zanzibar wamefanya operation ya brain. Sijui wametoa kitu gani kwa kwenye brain, lakini iko successful. Aliyefanyiwa kafika kwao, kaenda kwa madaktari wake, kaambiwa ni perfect. Kwa hiyo tuna watu wazuri sana, wazuri sana. Lakini wenyewe wakaniambia baada ya hapa kwenye rehabilitation hatuko vizuri sana, tunaomba mtoto mtoe. Nimemtoa, anaendelea vizuri, nashukuru sana. Lakini pia imetuamsha serikali kwamba kwenye eneo la rehabilitation Tanzania hatuko vizuri, tunafaa kuwa na vitendea kazi au vifaa tiba vya kufanya hiyo rehabilitation.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka miwili yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.